أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
الجواب الكافي, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Nini hukumu ya kuajiriwa na serikali ya kitwahuti za zama hizi? Maana mapato hata simanzi. Hassan Duga kutoka Maforoni.
Naam, kwa kweli kuajiriwa na serikali isiyokuwa ya Kiislamu si haramu.
Ndio.
Unaona, Na dalili kubwa wanaitumia wanachuoni ni kauli ya Yusuf alayhi salam alivyomwambia yule mfalme ambaye hakuwa Muislamu, ij'alni khazaina al-ardha, unaona, inni hafidhun alim, nijalie mimi mwenye kutunza hazina za ardhi zako.
Ndio. Ndio.
Unaona, hazina yale yanayopatikana katika vilimo na nijalie mimi, kwani mimi ni hodari wa kuhifadhi na mwenye kujua, msomi, naelewa namna ya kuhifadhi vyakula vyako.
Sahihi. Tayib.
Kwa hiyo akaajiriwa. Unaona, hakukuwa na sheria ya Kiislamu wala dola haikuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa njia hii wanachuoni wanaona kwamba inafaa. Ndio maana utakuta kama kamati ya fatawa ya Saudi Arabia walipoulizwa swali hili wakasema la mane min al-amali min dawlatin ghairi muslima, hakuna katazo kufanya kazi katika dola isiyokuwa ya Kiislamu idha kana al-amal laysa bima'siyah, ikiwa kazi yenyewe si ya maasi. Unaona, lillahi wala yu'inu ala ma'siya, wala haisaidii maasiya.
Ndio. Ndio.
Sijui umeelewa ili sharti, tutalifafanua kidogo.
Sahihi. Sahihi.
Kwa mfano wewe wafanya kazi serikalini, lakini wafanya kazi maeneo ya riba au maeneo ya kuuza vitu vilivyoharamishwa.
Sahihi.
Unaona, maeneo ya kamari. Mtu anafanya kazi mfano kwenye taasisi ambayo inasimamia kamari za nchi.
Ndio.
Unaona, hii sasa ni kosa, haifai.
Sahihi.
Kwa hiyo kama hapana budi, kama utafanya, chagua daktari, kazi yako kutibu wagonjwa, huna tatizo lolote. Unaona, Au mfano unafanya kazi maeneo yasiyokuwa na shubha za aina yote.
Ndio.
Sasa kazi serikalini, mwalimu, unafundisha, huna kitu chochote ambacho ni kibaya. Kwa hiyo kwa ujumla Ahlu Sunna wal Jamaa, mashekhe wanakubali kufanya kazi dola isiyokuwa ya Kiislamu. Sharti jingine la msingi, isiwe ni daula muhariba, yani isiwe makafiri wa kutupiga sisi vita.
Ndio. Kwamba wewe ukikaa pale nawe waongeza mashambulizi.
Yani wewe wafanya kazi mfano kwenye jeshi la maadui, wewe kazi yako kutengeneza vifaru na nini vinavyoharibika, kazi yake kwenda kupiga Waislamu, haifai. Wewe unafanya kazi mahala hapa stahiki kabisa.
Kwa hivyo hata kama labda zile pesa, miongoni mwa pesa ambazo unalipwa mshahara wewe zinatoka katika sehemu tofauti.
Nafikiri kama zinatoka sehemu tofauti, fatwa ya wanachuoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya biashara na wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manaswara, kanunua kauza.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Wakati anauza apokea pesa za watu ambao katika jumla ya mapato yao ilikuwa kuuza maguruwe, ulevi na kila kitu, lakini wanafanya biashara nyingine, wana mifugo, wauza maziwa, wauze hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ukichukua wajalia kwamba ni pato lile la halali, kwa sababu kuna watu wamejiga nani hapa wagagiza sana kwamba mimi siwezi kufanya kazi serikalini kwa sababu serikali kodi zake na kusanya kwenye mambo ya haramu na nini na nini.
La halali. Sahihi. Ndio.
Haramu kufanya kazi. Sasa tutaishi vipi sasa wanadamu sisi?
Ndio.
Lazima tufanye kazi sisi.
Sahihi.
Unaona, Sisi tufanye kazi tupate riziki za halal, lakini ndio sharti la msingi hilo katika katika swali hili tulilouliza.
Hasa. Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا.